Hivi mchungaji, unaweza ukakaa baa?
Mimi ni nuru. Nuru haiwezi kumulikana nuru kwa nuru. Utawasha mshumaa, utawasha balbu, utawasha tochi zimulikane zenyewe. Nuru inamulika kwenye giza. Yaani mtaji wetu mkubwa sisi ni watu wenye dhambi. Wakiisha wenye dhambi hakuna ajira ya kichungaji. Ndio maana mtaji wa polisi wengi wezi. Wakiisha wezi na wahalifu unafunga vituo vya polisi, watakula wapi? Wewe tunategemeana ujue, kufa kufaana. Wewe ukitenda dhambi sisi ndio mtaji wetu. Tunakuhubiria juu ya dhambi. Kwa hiyo kwenye baa mimi naenda popote natakiwa kwenda. Sio kwenye baa, hata kwenye muziki Sikinde utanikuta. Hawa si wanadamu. Na kule ndo natakiwa nipeleke madhabahu. Kuna watu hawaji kanisani wala msikitini hawaendi. Inabidi tuwafuate huko huko tuwahubirie habari njema. Yesu aliwafuata. Ndio maana walimwambia angalia mwalimu wenu anakaa na watoza ushuru na wenye dhambi, anakaa nao pamoja anakula nao. Ndio maana wakamwita rafiki watoza ushuru na wenye dhambi. Ndio maana mimi nakaa na mateja wananiita mimi pia nakula unga, navuta bangi, kichaa. Unaona? Hata Yesu aliitwa hayo majina. Kwa nini alikaa nao? Akina Mathayo aliwaita akakaa nao watoza ushuru na wenye dhambi. Wenye dhambi kwa Wayahudi ni wapagani wasiokuwa na dini. Watoza ushuru ni Wayahudi walio wasaliti. Wayahudi waliosaliti Wayahudi wenzao wakajiunga na serikali ya Kirumi. Walikuwa watu maadui sana kwao kina Mathayo. Yesu alikaa nao. Yesu niambie kukaa kwenye baa, mimi naenda kwenye singeli. Ukaone mashoga yanavyokatika kwenye singeli. Mimi naenda kwenye singeli.